Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rahma kipenzi cha umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tunataka tuzungumzie inshallah fadhila za Ayatul Kursi. Nataka tuzungumzie fadhila za Ayatul Kursi na si Suratul Kursi. Wengi kwa bahati mbaya wanaipa jina wakisema eti Suratul Kursi, la, inaitwa Ayatul Kursi, ayatun adhimatun, aya kubwa kabisa, aya tukufu ndani mwa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Aya hii Ayatul Kursi ina majina ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala zaidi ya matano au matano. Aya hii ina majina ya Allah subhanahu wa ta'ala matano, na ndani mwake kuna sifa za Allah subhanahu wa ta'ala zaidi ya 20 ama 20. Aya hii Ayatul Kursi ni aya ambayo ndani mwake anapwekeshwa na inapwekeshwa tauhidi ya Allah tabaraka wa taala. Aya hii Ayatul Kursi zimekuja hadithi mbalimbali zikieleza juu ya utukufu wake. Miongoni mwa fadhila zake hii Ayatul Kursi kwamba ni aya ambayo mtu akiisoma wakati wa kulala mpaka asubuhi wake, yani amesoma wakati wa kulala aya hii, Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake na utukufu wake na kadari yake na ukubwa wake hujalia kwa aliyeisoma kwa ikhlasi, kwa nia safi kabisa, kuwa inamkinga na mabalaa mazito yanayotokana na majini na wanadamu. Kama ilivyokuja kwenye Sahihi al-Bukhari hadithi ya Abi Huraira na sahihi nyinginezo kwamba katika kisa kile kirefu kiasi hivi Abu Huraira alikuwa analinda mali ya Baitul Mali. Alipokuwa analinda, akaja mtu katika sura ya kibinadamu akawa anachukua chakula kwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Kisa ni kirefu kidogo, lakini mwishowe kabisa wa tukio, na ili tukio lilikuwa kila Abu Huraira alipokwenda kwa Mtume sasa anamuuliza, vipi rafiki yako jana amekuja kuhusiana na jambo lake, amekuja ameshtakia hivyo. Hadithi ni ndefu na muda hautoshelezi, lakini mwisho kwa mwisho kabisa Abu Huraira siku ya mwisho kabisa akasema, leo nitakukamata na hakikisha na kupeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule bwana baada ya kukamata akamwambia, niachie, niachie, nitakufundisha kitu, nitakufundisha jambo ambalo ukilifanya jambo hilo litakuwa linakukinga wewe na mashaitani. Akamwambia, jambo gani? Unapotaka kulala soma Ayatul Kursi. Unapotaka kulala soma Ayatul Kursi, kwani unaposoma Ayatul Kursi haitaacha kuwa kwa uwezo wa Allah ila kukinga na kuhifadhi aya hii mpaka unapoamka. Abu Huraira radhiallahu anhu alipoamka akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokwenda tu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, haya, amefanyaje rafiki yako jana? Maana amekuja akasema hivi hivi, lakini akasema atanifundisha kitu. Hakufundisha nini? Kaniambia ninapotaka kulala nisome Ayatul Kursi, nisome Ayatul Kursi, na faida yake Ayatul Kursi kwamba itanihifadhi na mashaitani kuanzia pale ninapolala mpaka ninapoamka. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, sadaqaka wa huwa kadhubu. Kwenye hili amesema kweli kwamba ukisoma Ayatul Kursi hiyo kwamba inakuwa ni kinga dhidi ya mashaitani. Pamoja ya kuwa yeye ni muongo, shetani muongo, lakini kwenye hili kwamba unasoma Ayatul Kursi kwamba ni kinga, ni jambo ambalo ni kweli kabisa linakuhifadhi. Kama tulivyosema, aya hii imeanza na jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala, pale aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allahu la ilaha illa huwa. Jina la kwanza hapa Allahu.
Hili ni jina miongoni mwa majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuna baadhi ya hadithi na wanachuoni nasema Allahu ni moja katika majina Ismul A'zam, ni katika yale majina ya Mwenyezi Mungu yaliyokuwa matakatifu. Lakini pia limemalizia na kule mwisho utakuta pia wallahu na Mwenyezi Mungu, limalizikia pia na jina Mwenyezi Mungu. Juu limeanza na Allah na chini limemaliza na Allah. Aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Pia al-hayyul qayyum ni jumla ya majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na al-hayyul qayyum, majina kama haya yamekuja pia kwenye surati Taha na pia kwenye surati Al-Imran, na pia majina ya Mwenyezi Mungu mengine yamekuja katika surati Al-Hashr, Allahu la ilaha illa hivyo. Ala kulli hali, huu ni ubora kwa uchache wa Ayatul Kursi. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameanza Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun. Allah mwenyewe al-hayy al-qayyum, yuhai, hategemei sehemu. Al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, haumchukui yeye usingizi wala kulala. Allah halali, Allah halali. Al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, ni vya kwake vyote Allah Subhanahu wa Ta'ala, ma fi samawati wa ma fi al-ardi. Huyo ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni, hapana yule ambaye mwenye uwezo wa kuombea siku ya Kiyama isipokuwa kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna yoyote anaweza akafanya jambo likampata mtu isipokuwa kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama kule kwenye surati Al-Baqara kwenye aya 102 pale kwenye ile aya ndefu kidogo, ataba wa matatu shaitan, kule pia imeelezwa kwamba wachawi na kadha na kadha hawezi kufanikiwa kufikia jambo lako mpaka Mungu aridhie kwenye hilo jambo hilo. Ayatul Kursi, ndugu zangu, ina mambo makubwa sana, na ndio maana ni moja katika aya ya shifa, ni moja katika aya ya matibabu, ni moja katika aya mtu akikingwa na majambo mazito akisoma Ayatul Kursi kwamba mambo yake yanapona, ugonjwa wake unaondoka. Lakini pia kutokana na ufadhila na utukufu na ukubwa wa Ayatul Kursi, imekuja hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inaelezea kwamba mtu anapomaliza kuswali swala ya faradhi akasema asalamu alaykum warahmatullah, asalamu alaykum warahmatullah, akaleta adhkari na akasoma Ayatul Kursi. Ayatul Kursi hii haitaacha kwamba ina nini, ni bora kwenye kipindi hiki mwisho wa swala anapoisoma Ayatul Kursi, yani hakuna kinachomzuia kati yake na kuingia peponi isipokuwa ni umauti tu. Ayatul Kursi. Kwa hiyo ni vyema na kuna sunna huo tunapomaliza kuswali kusoma Ayatul Kursi. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi'idhni man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi'idhni ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, anatambua Allah subhanahu wa ta'ala yale ambayo walikuwepo mbele yao, nyuma yao. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, Allah subhanahu wa ta'ala anatambua. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, huyo ndo Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima shaa wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Hii ndiyo Ayatul Kursi. Mwanadamu akisoma kwa kulala inamuhifadhi na kila aina za shari, sawa zilikuwa za wanadamu au za majini. Na anapoisoma baada ya sala fardhi, kwamba akishaisoma aya hii kwa ikhlas na nia kwamba haitaacha, yani hata yeye na pepo, yani kinachosubiriwa pale ni mauti wake tu. Ndugu zangu watizamaji, kwamba Ayatul Kursi ni aya adhimu sana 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 kabisa, ambayo kusema kweli muda hautoshi kuweza kuichambua Ayatul Kursi, lakini inafanya maajabu makubwa. Kwa nini? Kwenye aya hii unayemuomba la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, halali. Imagine mfano wa kibinadamu, una mlinzi wako ndani au nje au kwenye ofisi yako, ikitokea akalala maadui anaweza kaingia.
Ikitokea akasinzia, watu wanaweza kumwambia, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwako wewe mwanadamu anakuhifadhi. Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah halali Subhanahu wa Ta'ala anakuhifadhi wakati wote. Alhayyu, tena yu hai, alqayyum, hategemei uhai wake kutoka kwa mwingine, yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Huyo ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tuitambue aya hii, tuisome aya hii, na kama huijui kuanzia sasa, jitahidi aya hii uitambue, uisome, uihifadhi. Uwe unasoma katika kila nyanja muhimu, katika kila wakati uwe unaisoma aya hii. Aya muhimu sana, muda utoshi, tunachukulia kama ni uzinduzi kwa wenzetu wasiojua Ayatul Kursi, waende kwa walimu, kwa maustadhi, kwa mashehe, waisome aya hii, itawasaidia katika mambo yao muhimu sana. Wewe unapokwenda popote watu wanasoma Allahu la, wanasoma hiyo aya. Hata ukienda kwa nana kasome Ayatul Kursi, kafanya hivi, kafanya hivi. Inshallah tutakuja tuelekezane baadaye Ayatul Kursi ikiwa unaumwa, inshallah uitumie vipi. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi ala tamami wal kamal. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.